Watu wangu wawe wakitayarisha mazishi kuanzia 24 onwards.
Nani alikuwa amekuahidi?
Mwenye kuniweka hiyo kitu. Yes.
Nani alikuambia?
Ni pastor aliniambia.
Pastor mgani?
Wewe.
Akakwambia aje?
Nimefanya vizuri sana kwa kukuja kwa madhabahu, sababu kifo yangu ilikuwa karibu sana. Nilikuwa nimeahidiwa Disemba sitakuwa uhai. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ana uwezo, ndio maana ninapumua hewa yake, ndio niko na uzima wa mwili na ndio nasimama kusema.
Sasa wewe unajihisi aje?
Mimi najihisi mimi ni
Wakati uliota ndoto ukaona hiyo kitu ikitoka ulifikiriaje? Wewe shiriria atia?
Nĩ ndeciririe kĩoneki gĩakwa nĩ gĩakinyanĩria kũringana na ũrĩa wanjĩrĩte. Yes.
Una imagine ati unasema ni nini ilitoka?
Kĩaumire kĩndũ kĩahanaga ta mũtura kĩnene biũ, gĩkiuma na njĩra ya ũciari. Ndeyonire ndĩ kĩoro. Kĩnyamũ kĩauma gũkuhĩrĩria irima rĩa kĩoro gĩkiuma thutha nĩ itumbĩ. Itumbĩ narĩo rĩgĩatũkana cikĩingĩra kĩoro cirĩ ciothe. Niĩ gũkĩra kĩroko ndahutirie nda ĩrĩa ngĩigua ti yakwa.
Nginya ũmũthĩ ũrĩkũ?
Nginya ũmũthĩ ũyũ.
Na ũhoro ũgĩka atĩa?
Na ũhoro ũgĩthira na ũgĩthira ona ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ.
Wow. Mungu ni mwaminifu. Na imagine ndoto. Ndoto tu. Umeombewa na umeenda. Vile umeenda unaota Mungu anakuonyesha tu kile kitu kinatoka usiku ukiwa umelala. Akiamuka hiyo asubuhi hakuna uchungu. Ndio maana ako na uvumilivu wa kusimama ashukuru. Na aliniletea mabati, ziko wapi? Kule nyuma ama ziko wapi? Ziko huko nyuma eh? Aliniletea mabati mbili huko. Mbili tatu huko. Aliniletea mabati. Na imagine mtu akiwa ametumiwa roho ya kansa, anafura tu tumbo. Na kuomba Mungu anaenda anamtokelezea usiku, hiyo kitu inatoka. Inatoka. Mayai. Na tondu ngũmwĩraga ndeto cia matumbĩ, no igua namo nĩ makoragwo na matumbĩ ma ngũkũ. Anarogwo anawekwa mayai in spiritual realm. Katika ulimwengu wa rohoni mtu anawekwa mayai. Naona imetoka. Kutoka hapo shida inaisha. Haya, huyo kijana mwenye alikuwa anamwagika mwagika hapa uzaa ilikuwa inatoka ni nini? Unaweza ukasema ni nini? Ni miaka 2. Ulikuwa hapa. Lakini ndio nauliza, ukiangalia hivyo na macho ya roho, ni ugonjwa gani hiyo?
Kansa.
Kitu yenye inakaa inamaliza mwaka inaenda kumaliza 2. Wamejaribu kutibu imeshindikana. Lakini kukuja hapa wengine waliona nimepiga na chumvi wakashangaa. Wakauliza, kai, huyu kijana anasikia aje? Germs, kuua germs. Na mafuta. Leo hii kijana anapona. Ni wangapi wameponea hapa?
Wengi.
Wewe uko aje? Si unashukuru Mungu? Na kama kuna mahali pamebaki upone kwa jina la Yesu. Alikuwa afanyiwe operation huu mwezi, si ndio? Mwezi wa pili. Umeenda? Unafikiria aje? Ama unataka kwenda na huniambii?
Ũrũgame ũrute wĩira. Arũgame arutĩre Ngai wĩira.
Hebu simama. Hebu kwanza nione hiyo kitu kuja. Ilikuwa kitu hapa. Ulikuwa unasikia aje?
Nasikia uchungu alafu miguu ilikuwa inafura hivi. Yaani sometimes nakaanga chini nikaanguka.
Sasa madaktari walikuwa wamekuambia utolewe.
Hiyo kitu.
Wewe wacha kumwangalia, hatolewi, ulitoa.
Pale ile machini anauzauza hivyo na chanja. Hiyo ndio inavuruta waya pale. Chunga. Sasa Mungu amekusaidia. Sasa uchungu iliisha.
Iliisha kabisa.
Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Iishe kabisa.
Amen.
Hiyo nayo ni growth. Alikuwa atolewe mwezi wa pili. Uchungu kufura iliisha. Mnataka kuona Mungu gani? Kila mtu anaona Mungu mahali hapo. Ndio? Hakuna mtu mwenye haoni Mungu. Na kama uone, nilikuuliza kwa nini usione? Eh? Kwa nini usione Mungu na unakuja kwa madhabahu na kuna mafuta hapa? Maandiko kwa Isaia 55 inasemanga njooni mkunywe maji, njooni mkule na mkunywe bila pesa. Eh? Si ndio? Kuna pesa mnatoa hapa?
Hapana.
Huyo kijana kuna pesa? Wewe kuna pesa ulinipatia? Lakini ukiamua ufanye kitu kwa madhabahu ufanye. Sasa mimi nitamfanya aje? Leo nisema sihubiri, mlihubiriwa. Pastor Susan. Eh. Aha. Simama tu.
Mwathani agocwo.
Amen.
Agocwo rĩngĩ.
Amen.
Tao Jane Wanjirũ kana nyina wa Rina, ndĩ mũhonoku. Okay, niĩ nĩ njũkaga gũkũ ũtungata na rĩu ndĩ mũcirika. He handũ ndĩrarutaga wĩra wa nyũmba. Ndĩrarutire mĩeri 5 kũu. Mũthenya ũmwe ĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, kana gaka ĩ, nĩ ndĩthiĩ nako kanitha ĩ, in case gakorwo na thĩna ĩ, pastor nĩ ekuona. Nĩ ndaiguaga hena kaũndũ no ndiramenya nĩkĩ. Mwana ũcio ngĩũka nake gũkũ. Ona tũtiarĩkirie kanitha, twaumire thaa 6 tũkĩinũka. Kumbe pastor nĩonire kana karĩa. Rĩu ndoka Wednesday rĩ, akĩnjũria kana kau uma nako ĩ, nĩ kaũ? Ngĩmwĩra ĩ, nĩ kũrĩa ndutaga wĩra. No nĩ ngũtiga nĩ tondũ nĩ ndĩraiga gathoko. Akĩnjĩra nĩũĩ nĩ Ngai wa kũruta kũu, tondũ mwana ũcio ararĩ akue moko-inĩ mau Maku woho.
Maku.
Nĩwaigua? Rĩu ngĩmũria tũgũteithia kana kau atĩa? Njĩra kana kau ĩ, thiĩ ũgoka nako. Mwana ũcio ngĩũka nake mũthenya wa kiumia kĩroko. Haya, he tũkuo mwana ũcio agũrĩirwo nĩ landlord, na aciari nĩ ngũmũtara, mũndũ atĩ akũgũrĩra kĩndũ kĩa mwana oka akũhe kĩndũ kĩu before ũkĩamũkĩrĩte, ũkiumanũkie na maroho mothe.
Amen.
Andũ nĩ oru thikũ ici nĩ maronũha. Mwana ũcio nĩ wa mĩeri 9 no nũhirwo through nguo icio, aikĩirio wonje, na wonje ũcio nĩ pastor awonire. To mwana ũcio ndarathiaga, wamũtembeia agakururia magũrũ, gũkururia. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ndathiĩte kuo, mwana ũcio nĩ aroya kũgũrũ agathiĩ na magũrũ.
Amen. Amen.
Thaa ici nĩ karathiĩ wega, gatiroyaga magũrũ, wakamacanji ũguo mwana ũcio akarĩra akauga mbu, no thaa ici ũyũ ndathi ndamũgucia mwana ũcio e sawa.
Amen.
Nĩarathiĩ na wega. Ũcio ti mwathani?
Nĩ mwathani.
Na mwĩrute kũheagwo nguo kana o kĩndũ.
Amen. Amen.
Shukrani. Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Mungu anafanya mambo makubwa. Mungu anafanya miujiza. Nĩ Ngai ũrĩkũ mũrenda kuona? Nĩ Ngai ũrĩkũ? Mama Jaida na yeye bwana yake alitolewa gerezani miaka 4 akiwa gerezani, akiwa amewekelewa amelipa mtu. Imagine ni hapa alikuja nikamhudumia, nikamwambia wewe uko na stress za bwana yako, kwani bwana yako ako wapi? Akaniambia ako gerezani. Akanielezea, nikamwambia Mungu atamsaidia. Nikamwombea roho, Mungu akaniambia huu mwaka wa 2024 mwezi wa pili mwanzo atawachiliwa, na aliachiliwa.
Saa hii ako nje.
Amen.
Tunataka kuona Mungu mgani? Unajua kuna kitu niligundua kwa hii town ya Sagana, na ndio maana niliongea nikasema, sijui kama hiyo nitaongea online. Kumbuka